Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Musa Ndusa, mwanafunzi wa darasa la 4 Chalinze Modern Islamic Primary School. Nimesimama hapa mbeleni kwa ajili ya kuelezea huduma ya kwanza. Nini maana huduma ya kwanza? Huduma ya kwanza ni huduma ambayo inatolewa na mtu yeyote kwa mgonjwa kabla hajafikishwa hospitalini. Faida za huduma ya kwanza. Faida za huduma ya kwanza ni kama vile kuokoa maisha ya mgonjwa, kupunguza maumivu ya mgonjwa, kumsaidia mgonjwa aliyopoteza fahamu kurudi katika hali yake ya kawaida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ismail Omar Uwesu, mwanafunzi wa darasa la 4 Chalinze Modern Islamic Pre and Primary School. Nipo hapa mbele yenu kuelezea kisanduku cha huduma ya kwanza. Nini maana kisanduku cha huduma ya kwanza? Ni kisanduku ambacho kinatumika kubeba vifaa vya kutolea huduma ya kwanza, na vifaa hivyo ni kama vile Panado, spiriti, bandage na gloves.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdurrahim Harun Ali, mwanafunzi wa darasa la 4 Chalinze Modern Islamic Pre and Primary School. Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kuelezea jinsi ya kutoa huduma ya kwanza kwa mgonjwa aliyepoteza fahamu. Jambo la kwanza, tunamweka mgonjwa wetu sawa. Jambo la pili, tunamwangalia mgonjwa wetu maeneo ya puani kama ana mchanga mchanga, mdomoni kama ameng'ata ulimi, na machoni kama ana kitu chochote, na masikioni kama anavuja damu. Kisha tunamwangalia mgonjwa wetu upumuaji wake, kisha tunaangalia mapigo yake ya moyo kama yapo vizuri. Kama mapigo yake ya moyo hayapo, tutamsaidia mgonjwa wetu kwa kushtua moyo wake. Baada ya kumsaidia mgonjwa wetu kupata fahamu na kuamka, tutamsaidia mgonjwa wetu kumnyanyua na kumpeleka hospitalini. Kwa pamoja tunasema sisi ni wanafunzi kutoka idara ya Islamic Pre and Primary School. Asanteni sana kwa kutusikiliza.